Niseme nisiseme, sema oh, seme. Niseme nisiseme, sema oh. Wale watoto waliimbaga sana dadangu wale. Wale watoto bwana wasingetenganishwa mpaka leo tungepata vituko vingi zaidi. Niseme nisiseme, oh, seme.
Sema.
Hata yule binti wa kule bandala video unawakutaga wamesimama, kwani yule ni nduguyo. Ah, dada, wanaume wote ni mbwa, lakini huyo mumeo ndo limbwa likubwa lile, yaani la Wema Sepetu ili limanunu. Ah, sijui linakosa nini yani.
Kaka, si useme kabisa, funguka mdogo wangu, hebu niambie nini?
Mambo ya kiume dada, acha wanaume tumalizane. Acha wanaume tumalizane, yani mambo ya kiume tu. Nipo na shemeji yangu Shemela, Shemlake. Shemu mtaani unatupiga pini. Ah. Utakuta kitoto kidogo tu tunakifuatilia unasikia ah, nani ile? Ah. Shemeji wewe mtu mbaya sana shemeji.
Hivi wewe kweli uko sawa?
Wewe ndio uko sawa unaotembea na vitu vya 2000. Aibu hizo mume wangu. Sema mdogo wangu.
Basi kama mimi sipo sawa na yeye hayupo sawa, kwa sababu anaongozana ni chizi na yeye ni chizi. Sasa kama mimi sipo sawa, kwa nini anikonyeze?
Unamkonyeza ili asiseme.
Nimkonyeze nini?
Mume wangu hizo aibu. Haya, hivyo vitu vya 2000 wewe unavipeleka wapi?
Shemeji, inatakiwa utulie. Malazi ni mengi sana sasa hivi. Watoto wa 2000 waachie wa 2000 wenzao, ukijumlisha unapata 4000. We mtu sijui 70 na ngapi, sijui 50 na ngapi, unataka tembea na watoto 2000 hata aibu huoni. Acha hayo mambo bwana shemeji bwana. Au ndo ibilisi amekupanda kichwani? Eti tukuitia afande? Ah. Dada, kazi unayo hapa. Sura imemshuka kama nukta kwenye barua ya uchumba. Shenzi type.
Utaviweza? Kama sikutaka kujitia aibu tu. Unataka misura?
Oh, namsikiliza.
Ah, tulia. Sio namsikiza kweli kwa sababu hajawahi kuleta vitu vya kama hivi hata siku moja. Ni kwamba kakuona unafanya upumbavu wako huo. Akiangalia na umri wako, uendane na hivyo vitu unavyovifanya huko. Asiniambie mimi dada yako kwa sababu gani? Ona uso ulivyomshuka mzee mzima. Ovyo.
Wewe na huyo wote wale wale tu.
Wewe Katupe. Sio mwanangu, naona kama vile sometime unazingua mwana. Sikusomi mwanangu.
Kivipi tena msalama vikunuka?
Pigo nyingi afu pigo za kishamba. Angalia kule baba. Sasa mambo gani haya? Tuje kuleta na nyungu hapa mwanangu. Nenda kamsikilize mchumba. Ah, sela wewe muone. Tu. Wewe mwanangu Katupe kajishindia.
Katupe, kilichonileta hapa ni kimoja. Kuna nguo zipo nyumbani, naomba uje kuzichukua. Ujiandae, kesho tunaenda wote kanisani.
Eti Bikira Maria, wasikia? Mimi sio kunipeleka kanisani kama hivyo. Alafu mimi sio kunisukuma sukuma kama mtoto mdogo, unanielewa? Na kama unataka niende kanisani, sio sema umeninunulia nguo msela Katupe. Niletee geto basi.
Alafu tunaenda wote kanisani.
Wewe niletee geto.
Sawa.
Muomba Mungu achoki, asa ukimwomba ukipata kile ambacho unachostahili. Ni mbaya sana ukionekana umevuka umekiuka maadili.
Nipe call mwanangu, nipe call mwanangu, nipe call babu. Panye sielewi kwanza.
Sema nini mwanangu? Yule mchumba mwenyewe anazingua na fagilia flagi.
Babu sikia. Sikia nikupange. Sawa, mimi nimekwambia nipe call nikajua unatoa call. Lakini nishakusanukia. Wewe mwanangu unataka uwe Mwamposa, au sio?
Kope kama shamba la mpunga. Hebu tupisheni tupite.
Hatujaja kishari na wala hatujaja kiubaya.
Kaeni pembeni, toeni hizo kongoro zenu tupite.
Shari mnaliweza?
Uona tuonaje? Au kisema tuona tupo wawili ndo kwamba shari hatuliwezi. Gusa uone cha moto. Watazame kwanza jinsi walivyo na vilemba vyao vyeusi kama ganga kienyeji.
Sasa sisi na nyinyi nani wakuapisha wenzie?
Nyie hapo ndo mtupishe.
Nataka ufungue kanisa ni mambo fulani ile. Yaani ile mambo mengi nini si unajua ile nataka kuleta ile nataka usaliti chama la wauni. Mimi na usipinge babu, mimi nakuona. Mchumba nini mlokole anakuja mpaka maskani nini?
Sikiliza nikupange sasa. Unajua vile vitoto vya kilokole wewe msalama vikunuka uvijui. Yaani ukutana na kitoto kinakuwa mang'anyo kabisa ikija kufunguliwa. Mimi nakwambia Pro Max, mtoto Pro Max kabisa kipya.
Kwa nataka kunipanga vipi mwanangu?
Sema kuna mtoto kike mimi target yangu nini sasa? Mimi napiga napiga akaa hivi.
Kisela.
Amin.
Haipingwi da.
Sema nini? Wote kwa wote mnafuka tambo ile.
Tambo mwanangu.
Ili hapa.
Lete kwanza.
Sasa mbona umechukua tambo langu?
Oya babu. Mbona unakaba mtoto wa kiume? Mimi nimechukua tambo lako.
Ah, hujachukua.
Akatupe sema babu. Mimi nimechukua tambo lako.
Ah.
Nimekufanyia chochote kibaya?
Hapana, huja nifanyia.
Amani au sio? Jaza uzito. Sema hapo wenyewe nini? Nipe kolo mpaka wapi? Mwisho wapi?
Haina mipaka hii hapo.
Kokote naingia nayo.
Eh.
Sema mwanangu katupe, sijachukua tambo lako.
Hujachukua.
Sijachukua.
Hujachukua.
Amani.
Amani.
Hapo wenyewe fresh. Sema nikizingatia nini mtu akitoa madusko mengi. Mwanangu tutavuta sigara. Mwenyewe sinajua sina baya babu. Mimi ndo mselakanya mavikunuka au unapinga? Eh? Kama unapinga sema babu. Sema nini mdogo wetu? Mimi kama vipi ile hivi tutaonana baadaye. Ndo nasema hivi. Mimi ndo na
Hapa duniani tamaa, tamaa, tamaa.
Yaani hapo hamna kingine. Yaani hata mkitukuta wawili mkimkuta mmoja, ili jeshi kubwa. Jeshi kubwa mnajua kabisa hamtuwezi kwa lolote kwa chochote hamtuwezi. Guseni mziki muone.
Hey, mbona kunuka vikwapa?
Ngoja tuwaonyeshe. Yaani hapo bado mziki wetu sisi mmeuanzisha, hatuumalizi sasa hivi. Si mmelianzisha, tutawaonyesha, tutawafungia kazi.
Emi atazame kwanza jinsi alivyokomaa. Nyie wanawake au madume jike, mwangalie na huyo na limba lake kama mganga wa kizungu. Nyeo.
Muone ule nywele zake tafika pigwa shoti ya umeme. Na hili trailer tu bado picha kamili, sijui mnatuelewa. Halafu ngoma yetu sisi huwa pigweni na watu wawili. Kajikusanyeni afu ndo mje.
Atupigana vijana shilingi 7,000. Avaa msaba 32 tuoneshe kazi. Tuondokeni.
Yaani hapo nyie. Nyie si mnajikuta itikeli kali. Subiri tutawaonyesha mziki wetu sisi hata mjemia hamtuwezi. Tuondoke.
Na bado mjasema na mtasema tu. Na uone kwenu.
Jua sasa limewakia.
Fumbua macho tazame mara mwezi ilivyojawa na ukungu. Hii dunia imebeba maajabu sana. Tamani kusema naogopa mie kuhukumiwa duniani. Kuna watu wanapoteza roho zao, kuna watu wanavunjwa mioyo yao, kuna watu wanapata matatizo tatizo kwenye maisha yao.
Ni mkubwa.
Haya, niwasaidie nini?
Shikamoo kwanza. Anyway, tumemkuta msela Bobo humo ndani.
Bobo? Bobo ndo nani sasa? Sina mtoto anaitwa Bobo hapa.
Msela Big Mouse tumemkuta.
Haya majina mnayobatizana huko mimi siyajui. Yawezekana sio huyo mnayemtaka, sio mwanangu mimi.
Bimdashika data.
Hivi nyinyi vijana, hivi hayo mabangi na huo wizi unawasaidia nini kwenye maisha yenu? Baada mfanye kazi, mkijua kabisa nyinyi ni nguvu kazi ya taifa hata kwa familia zenu, lakini mmekuwa vilio vikubwa kwenye familia zenu. Kuiba, kuvuta mibangi.
Hata kuoga kwani miili yenu tu imekuwa shida. Ni nini hiyo?
Bi mkubwa nisikilize. Koga yenyewe mapambo, mwili wa chuma. Sawa. Afu wenyewe hujui faida za bangi bi mkubwa. Au unaongopa mwanangu? Angejua faida za bangi bi mkubwa.
Ush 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 uy uy uy. Oi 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 oi. Bi mkubwa shikamoo.
Kapange mafungu sokoni kwa kama yanauzika.
Aya, we Pacome wenzio wapo uwanjani huko wanakusubiri, we upo huku katika mijumba vipi? Kwani nyinyi mna matatizo gani? Mnaweza mkaniambia mnakosa hela ya gesti vizuri tu. Gesti siku hizi mpaka shilingi 7,000 5,000 zipo. Wewe una mwana wa kumuomba geto?
Ndugu yangu, ni vitu tu vya kisaikolojia viliingiana kikemikali. Ni emergency tu imetokea.
Mnajitia tia nuksi, mnajitia uasherati, afu wao hatupati hela, riziki sipati, Mwenyezi Mungu anione. Wewe umelogwa. Wewe si una mke wewe? Yaani umekaa una mke kabisa, unahangaika mijumbani na mwanamke alotoboa pua. Kashindwa kutoboa maisha yake, kaja akatoboa pua. We bado unahangaika naye. Bado hapo hapo ana bleach. Na wewe dada mwenye mablichi wewe. Wanawake wenzio wa Sinza na mablichi yao unawakuta kitambaa cheupe, unawakuta Sinza sehemu nzuri wanakula bata, wanaenjoy au kidimbwi, na tena wanacheza mapiano za kina Chino. Wewe upo mijumbani. Hauna haya mwanamke, uso udogo.
Haya ndio maisha yenu. Ndio mlioyachagua.
Sema nini bi mkubwa? Mimi na shida na buku mbili hapo na rosto zangu hapo nataka nikazitoe hapo mbele hapo.
Yaani nikupe hela.
Sasa bi mkubwa hapa mimi nikianza kufanya mazingira yangu humo ndani, nikianza kuchomoka na kitu hapo unaanza kulalamika na kuomba tena buku mbili hapo unaanza kunitolea hapa tena buku mbili tena. Anipe nani sasa? Chikecha
Kwa hiyo unanitishia kwamba nisipokupa unaiba, si ndio?
mimi sikutishii, nakwambia tu kiustaarabu yani ile. Mimi mwanao.
Jamani. Hebu tuheshimiane kwanza basi. Ndio nini hivyo? Uko kukoseana adabu sasa.
Chikecha basi hapo miwili hapo.
Mimi nakupa hela hii hapa, lakini chenchi irudi. Umesema unataka 2000, 10,000. Wewe umesema unataka 2000 hapa. Sasa chenchi yangu irudi. Usiporudisha chenchi yangu mimi nakwambia utanitajia jina langu la utoto wewe. Shika.
Buku mbili hapa natoa, si ndio?
Ndio.
Sema nini? Hebu kamatia hii.
Usalama kama wapi? Kama mbinguni.
Bi mkubwa.
Yeah.
Mimi ndo nachomoka hiyo. Kwa hiyo kama vipi mwambie faza kuhusu masuala ya kula, kuna wageni watakuja hapo.
Wageni?
Ndio hivyo.
Wageni hawapa. Subutu.
We bobo bobo, hizo njia zako sio sawa. Bobo bobo, usitafute chanzo cha ubaya.
Mimi sijali, mimi nachozingatia maokoto tu.
Kwa maokoto ndo mnaokota kwenye mijumba. Msije mkaiba tofali humu. Au nyinyi ndio mnaotoa haja katika mijumba mibovu? Jiheshimuni bwana. Heshima kitu cha bure. Mwanamke mzuri anayepewa heshima anapelekwa ndani, sio kwenye mijumba mibovu. Ukijiona unapelekwa katika mijumba mibovu na we mbovu. Na ngazima nikamwambia mke wako.
Ah, samahani bwana. Yaani katika swala la mke wangu hapo nakuomba kwa sababu namjua mke wangu, akijua hizi taarifa itakuwa balaa.
Naenda kumwambia mkeo.
Tafadhali, tafadhali.
Hamna tafadhali wala tafadhili. Mkeo lazima taarifa zimfikie. Siwezi kufumbia macho mambo ya kijinga kama haya. Yapo mambo ya kuyafumbia macho, sio hili. Shens type shwaini fenshanash just do it. Oro in oro do you see tomorrow. Shens wewe.
Baba changu.
Sasa unaona show yenyewe imeharibika hapa. Mimi mzuka wenyewe pesa show.
Imeharibika, mimi lipia. Amnaga cha bure.
Mimi nina buku hapa.
Buku. Hivi unanichukuliaje? Hivi unavyoona muonekano wa kupewa buku? Wewe
Sija enjoy wala nini.
changu.
Nitakutumia mimi.
Uhakika. Sitaki propaganda, mwenyewe unanijua.
Nenda bwana, mambo yashakuwa mengi saizi hapa.
Yaani watu mmefumwa bado wanadai hela, maana yake kweli hawa hatari.
Fumbua macho tazame mbara mwezi ilivyojawa na ukungu. Hii dunia imebeba maajabu sana. Tamani kusema naogopa mie kuhukumiwa duniani. Fumbua macho tazame mbara mwezi ilivyojawa na ukungu. Hii dunia imebeba maajabu sana. Tamani kusema naogopa mie kuhukumiwa duniani.
We chura vipi?
We bobo bobo, hizo njia zako sio sawa. Bobo bobo, usitafute chanzo cha ubaya. Hao binadamu wamejawa na roho za kinyama, matendo yao mbali, vitendo vyao mbali. Fumbua macho tazame mbara mwezi ilivyojawa na ukungu. Hii dunia imebeba maajabu sana. Tamani kusema naogopa mie kuhukumiwa duniani. Kuna watu wanapoteza roho zao, kuna watu wanavunjwa mioyo yao, kuna watu wanapata matatizo tatizo kwenye maisha yao. Wamekosa nini? Matatizo yako wapi? Ukitazama sura zao kama watu ila wamechafuka mioyo yao. Ukifikiria sana huwezi pata jawabu, ndugu yangu.
Unajua huwa napenda sana. Ah, hebu kunywa. Ah,